Si kawaida bei za mafuta kutangazwa siku ambayo sio ya Jumatano ya kwanza ya mwezi kama utaratibu ulivyo, kwamba bei za mafuta huwa zinatangazwa Jumatano ya kwanza ya mwezi, lakini mara nyingi Julai huwa haiwi hivyo kutokana na kwamba serikali huwa inakuwa imetangaza kodi mpya. Kwa hiyo utekelezaji wa kodi huu unaanza tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka. Sasa na sisi kama wadhibiti ambao tunadhibiti hii huduma ya mafuta, ni kwamba imebidi tutekeleze kwa kutangaza bei leo ili zianze kutumika kesho kwa mujibu wa sheria ya fedha ya mwaka 2017 ambayo kulikuwa na kipengele cha kuongezeka shilingi 40 kwa kila lita kama ambavyo wote tulisikia wakati wa usomaji wa bajeti bungeni. Sasa huko nyuma, yani mwaka ambao ulipita, kodi ya serikali kwenye mafuta ambayo mara nyingi inaitwa excise duty, sijui mtajua Kiswahili chake, ilikuwa shilingi 339 kwa mafuta ya petroli, 215 kwa mafuta ya diesel na 425 kwa lita kwa mafuta ya taa. Sasa baada ya kuongezwa shilingi 40 kwa kila lita, kodi yake ya excise duty sasa itakuwa kwa lita moja ya petroli shilingi 379, kwa lita moja ya diesel shilingi 255 na kwa lita moja ya mafuta ya taa itakuwa shilingi 465. Sasa hii imefanya tutangaze bei mpya kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2015. Lakini pamoja na ongezeko hili la bei za mafuta, la bei za kodi ya shilingi 40 kwa kila lita, bado bei za mafuta zimeshuka. Bei za mafuta zimeshuka kutoka toleo ambalo linaisha leo tarehe 30 Juni 2017. Mafuta ya petroli sasa yatashuka kwa Dar es Salaam au kwa Tanzania nzima. Kila lita ya petroli itashuka kwa shilingi 37, kila lita ya diesel itashuka kwa shilingi 14 na kila lita ya mafuta ya taa itashuka kwa shilingi 19. Sasa bei zake kwa Dar es Salaam, huwa tunaanza Dar es Salaam kwa kuwa kuna usafirishaji. Petroli kuanzia tarehe 1 kesho itauzwa shilingi 2014, diesel itauzwa shilingi 1874 na mafuta ya taa yatauzwa shilingi 1806. Kwa hiyo tulichokuwa tunataka tu kuwaambia Watanzania, tulisikia kuna maeneo mengine, kuna vyombo vya habari vilitangaza kwamba kuna maeneo mengine watu wamejaribu kuhodhi mafuta wakisubiria bei hii. Sasa bei tunayotangaza ni hii. Kama kuna mfanyabiashara huko mikoani atahodhi, kitakachomkamata ni loss ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo waendelee tu kuuza, bei ya mafuta imeshuka. Na kwa nini imeshuka bei ya mafuta? Ni kutokana na ule mfumo wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja katika soko la dunia, bei zilikuwa zimeshuka. Na haya mafuta ambayo leo tunaanza kuyatumia kesho, ujue ni yalinunuliwa mwezi wa 5 mwaka 2017. Kwa hiyo wakati yananunuliwa haya mafuta, kulikuwa na ushindani ambao ulikuwa mzuri, ambapo zile vigezo vya kununulia mafuta vilifanya mafuta haya yapatikane kwa bei ya chini. Ikitokea mafuta yamenunuliwa yakiwa yana gharama, inaweza kupanda. Sasa hapa kilichotokea ni kwamba ni mfumo ule wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja. Sababu kwa nini kinachofanyika? Mfumo wa uingizaji kwa pamoja, kinachofanyika watu wanashindania faida, sio wanashindania gharama ya kule. Kwa hiyo mtu anavyofanya ile tendering, kwanza anazungumzia kwamba haya mafuta mpaka ninafikisha hapa itakuwa bei hii, akiwa anafanya ile faida yake ndo anayecheza nayo. Kwa hiyo mfumo wa uingizaji wa mafuta kwa pamoja umesaidia kwamba moja, mnaelewa bei halisi ya kule, lakini na mafuta halisi yanayoingia ambayo ndo kodi ya serikali inaingia humo. Zamani ilikuwa ni ngumu kwamba kila mtu anaingizia hapa, zilikuwa zinaingia meli zaidi ya 90 kwa mwezi. Kwa hiyo na zingine zinaingilia hata Bagamoyo huko. Lakini kwa sasa Mafuta yote yataingilia bandari ya Dar es Salaam na inakuwa inafahamika hii meli inaleta lita ngapi, zinatumika kwa muda gani. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba haiathiri. Sheria ya petroli inamtaka muuzaji wa mafuta awe na stoko ya siku 15 kwa muda wowote uliopo. Kwa hiyo tukikukuta kama leo una stoko ya siku 15, adhabu yake unachukuliwa. Kwa hiyo kinachotakiwa lazima kila mtu wa mafuta awe na stoku ya siku 15. Uwe una kituo cha mafuta au unauza mafuta kwa ujumla. Kama mamlaka ni kwamba mtu unayehodhi mafuta bila kuuzwa, wewe ni sawa na mhujumu uchumi. Kwa hiyo mnajua madhara ya mtu ukikamatika unahujumu uchumi, madhara yake ni yapi. Lakini la pili, sisi kama EWURA tukikukamata ulikuwa una mafuta na huuzi, adhabu yake inaanza kuanzia milioni 7 mpaka milioni 20. Inategemeana wewe hilo kosa lilikuwa ni la ngapi. Na kama ukikutwa ni kosa la tatu kwa kutouza yale mafuta, unanyang'anywa leseni. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo ni kubwa sana. Lakini tu wengine wanafanya hivyo kutokana na kwamba pengine na kutoelewa kwamba nadhani akiweka mafuta pengine akipanda kwamba yatapanda atafaidika, asijue kwamba TRA huwa ana mfumo wa kudipu kila maeneo kupima kiwango cha mafuta ambacho kilichopo. Kwa hiyo hata uwe na mafuta, TRA akiamua atakuja kupima kwamba wewe una mafuta lita milioni 2, utalipia kodi ile ya shilingi 4 kwa mujibu wa zile lita ambazo zilizopo. Lakini kwa haya yanayotokea kwamba mafuta yameshuka, ukiyatunza yanakufia, sababu itakuwa loss kubwa kwako. Hilo tu ambalo tunalisema.